Naacha njia ya Fatshilombo, nafuata AFC mpaka mwisho. Mimi huyu nasikia AFC inaniita, naacha njia ya Fatshilombo, nafuata AFC mpaka mwisho. Viva! M23 viva! Afande Makenga viva! Ni furaha kubwa kuona ngizi Kibati yetu inaanza kuwamo usalama, si vile? Tujichapie makofi. Kufuatana na ile, tunaendelea kusema asante sana kwa équipe ya mobilisation ya province ambayo ilikuya ikajiunga na équipe ya territoire ya Nyiragongo ili tuongelee mambo ya sécurité ndani ya mwingine yetu. Wandugu wapenzi, neno yangu ni kidogo, ni kusema kule nyuma tuelewane, ni kusema tuendelee kujiunga na chama ili tuendelee mbele. Tunaendelea, tunaelewana? Tuendelee kuunga chama yetu ya M23 mkono ili nguvu zikuwe mingi, na hii Kibati aba watoto wetu wameenda, mtaona mubale ndio muko maafande. Tuko naelewana?
Village tofauti zote za mu groupement ya Kibati, na inaonekana résultat ni nini? Ni sécurité ambayo tuko nayo, si vile? Kuko wajambazi tulikamata, kuko wenye walikamatiwa la medale sac, na kuko wengine walienda kwa sababu balipasha pana information. Saginzi chef de groupement lisema hivi, tulifanya utetezi na benye biko innocente tunapasha barudisha, banakuya pamwa banarudia mufamille, si vile? Me benye biko na makosa basi kila mtu atasamba kulwake, si vile? Lakini siye wakuu viongozi wa AFC M23 ginzi banafanyaka uchunguzi, mwenye iko innocent anakuwa na iko innocent, na alibaelezea, alibambia kama msiku mbili mimi nabambia kutoka hapa sitapita, sitaenda Kibumba, nitashuka kwenda kubangalia. Tunasikilizana? Alafu kila mtu apane information, apane information, a dénoncer, na ile dénoncement njo itatusaidia kukuwa na usalama na amani. Amani ni ya lazima, ni ya lazima. Usalama ni wa lazima. Sasa amani italetewa na basoda tu? Basoda ndio wataleta amani? Bapolisi ndio wenyewe wanahusika na amani tu? Nani jana anahusika na amani? Sie bote, si vile? Tunasikilizana? Nipatie amani na mimi nikupe amani, nisaidie na mimi nikusaidie, si vile? Umuntu asarura icyo yabibye, si vile? Ukitafuta amani, pana amani. Kuko mtu mwenyezi anaweza kuwa na amani yeye peke na jirani yake hana amani? Inawezekana? Haiwezekani. Na ile amani itapatikana kwa sababu kila mtu anatia mchango yake, si vile? Sécurité, amani na usalama inaonekana tuko napata, lakini inaomba na tukue na usalama wa nyumbani, kwa sababu batoto balienda ku masomo, ba mwenye anagonjwa alienda tunziwa, na lakini mzazi akwe mama akwe papa akwe baba apate kitu ya kutia kusahani juu mtoto afe nini akule, si vile? Ndio maana leo tunayua kama kuko ONG itakia tusaidia kupata mbegu, si vile? Mbegu ya maragi. Leo batatupatia mbegu ya maragi. Après meeting hapa batatupatia mbegu ya maragi. Lakini bamama, badada, bazee bote, nyi bote kama population, kama banakia basaidia, banatia mchango wao, ifo na nyie mutie mchango yenu. Ile mbegu ni semence sélectionnée, ifo munailima musikule kandi kirazira kurya imbuto.
Si vile ifo munailima ile mbegu inapatikana na munalima, kesho bien, kesho yake tunakuwa tuko bien, si vile? Na équipe ya mobilisation ya province banajiandaa, banafika.
Hakuna tusikie sauti yenu. Kibati jambo. Asante sana. AFC M23 viva! Viva! AFC M23 viva! Viva! Nyiragongo viva! Viva! Antuka asante sana kabisa. Bon, sisi ni timu ya province, tuko chargé na mobilisation et recrutement. Nadhani viongozi wa Nyiragongo, Kibati wamekwisha tangulia kwa hotuba mbalimbali, lakini na sisi tuna hotuba ingine ambayo imetoka ku province. Bila kuchelewa, hatutaki tuwacheleweshe, tunajua muko na makazi mbalimbali.
Mimi naona mnapenda kazi sana na tuwezi penda tuwaikalisha hapa au-delà ya saa 2, saa 3, ni mbaya. M23 AFC vye inapenda ni développement, na développement ni kutumika, si ni vile? Tunapenda tutoshe mikono mumfuka, mumifuko plutôt, mais tutumike. Kabla tuendelee, nashukuru papa Atea naza ba camarades benye tulikuya nabo, équipe tulikuya nayo, hamfamia teza simama muangalie Atea Nyiragongo. Mwamfamia ba mingi ni camarade collègue yabo. Asante sana. Gisi mwenzangu Prosper camarade amesema, sans pour autant tarder, tunapenda tuprésenter bandugu wetu, bakaka yenu benye balipenda bakueleza Munyarwanda. Sawa, asante, Mungu awabariki. Ile nilikuwa tunawaonyesha combien de fois balibadanganya siku mingi. Mimi na yo hapa ni kwetu, mimi ya shida za hapa mingi sana sana. Mtanisikiza sikusema majina. Ya kwanza mwisho hiyo niko Mwarugu. Sinatosha? Asante sana. Hatukukuwa shie peke. Bale wewe mlikuwa napigana nao au bale wewe mlikuwa napiganisha Chichi. Mimi mtanisikize, sipendeni muongelee mbaya. Régime yake njo tunapiganisha, hapana binadamu. Naye ni Mkongomani sa shie. Na leo Chichi akikuya tutamkaribisha na mikono mbili. Si ni vile? Ateza kuwa iko na roho mzuri, mais iko na makosa yake wa mbaya. Iko naanguka makosa yenyewe yo. Juu pays ni continent. Na wewe wakikupatia kuko vye viteza kushinda. Tukwenda ongea ku vyetu vyetu sa population, tuache kuongea président. Si ni vile? Alors, tuko na bandugu wetu walitoka diaspora Bulaya. Msaidie kwa interprétation. Atasie lugha yenye anazi bandugu. Est-ce que nyie wote gisi muko hapa muko mnaongea lugha moya? Sijibu ni hapana. Sasa ile ndio utajiri ya Kongo. Ile diversité ya malugha. Kukuwa na malugha mbalimbali. Njo ile njo anarudia juu tutengeneze mugini yetu. Kutoka wapi? Est-ce que mnaona anafanana njala? Mais anatoka kule Canada kwenye mnatuakia tu yulu yulu, anasema ashuke aikale na nyie hapa. Anasema neno ya muhimu sana. Aseme anakuya juu tutengeneze mugini. Kongo ni yetu shi bote, asa hakuna kuogopesha mwenzake. Mpigie makofi. Ase asante sana. Mnasikia? Ambia mwenzako usikuna niogopesha bwana. Mwambie se na hata yasikuwa anaogopesha juu anavala tenue. Anawagopeshaka? Si nikiona wapie? Samia mpendesha na shukaka sana. Asante. Oh. Hakuna babiane wako na pesa mwanamke. Wa kwanza njoo. Mimi naonyesha hapa hapa. Ce sont des vaches. Moi, j'ai besoin de vaches.
Asa ni mama nakatala. Sawa, elle va se présenter aussi.
Jambo yenu bamama, bamama, hii mambo il fallait shi bamama tukuyemo, parce que déjà pour créer, construire, kubâtir, ça veut dire hii mambo ya nchi inapasha na shi bamama tukuwemo juu mambo iendeke bien. Fasi hakuna bamama, mambo aendake bien. Njo kwa maana mie mi natoka Lubumbashi na njo pale nilibeba décision, na njo kwa maana nilibeba décision. Nilikuwa na batoto wangu, nikaona vile nchi yetu inaharibika na shiba mama njo tuku na souffrir. Nilisema hii mambo sitaacha vile, na mie nitakuwa kujiunga na wandugu zangu, twende tukomboe Grand Katanga. Njo kwa maana niko hapa. Mie ni mama, niko mama, ni mama Maua Lumière na asante.
Mupigie vigelegele sana. Mama mzazi kule kwabo Katanga habalale. Anasema neno ya muhimu sana. Anasema anakuwa tusaidiane juu twende gombola Katanga kule kwabo. Kule njo kuko makwife bye munasikiaka maji ya mao si yuwe byaye kule kwabo. Na njo makuta yenye bale ba politiciens ya Kinshasa wako na vimba nayo ni ya kwabo huyu dada huyu. Kule Mulubumbashi Mukatanga. Aha. Tufe nini? Répétez ba garçon muko hapa ba jeune. Tubafe nini? Banani njo batagombola? Nye banani? Museme génération wa jeune. Ba jeune tutagombola. Museme tutagombola. AFC viva! M23 viva! Kina nguvu viva! Bandugu, raha yenye muko nayo mjipigie vigelegele. Alors, mes chers camarades, kufuatana na mission yenye chama iko nayo hapa Sheku Nord Kivu na Sud Kivu, tulishapata neema, hatuko tena ba kugombolewa, tulishagombolewa zamani. Mission yenye nahangaisha M23 leo hii, Kongo yote mzima iko nalalamika M23 iende iwasaidie ba mama. Munasikia hapa Beni wenye wanazaliwa Beni na waza bako hapa. Haiyapita mwezi moya kumekufa pas moins de 280 personnes. Ba mama, munasikia ile uchungu? Mwezi hii eske munajua 280 personnes bapatu yapata eh? Si ni Rusisiro, d'ailleurs ni quartier mzima. Ni bongo pia ni kweli. Munisaidie tusimame ini minute juu ya bandugu wetu wako na chinjwa saa mambuzi Beni, juu ya kuwapatia heshima. Si ni vile? Ya kabambe sana, ni ya kubwa sana. Kongo mzima inachunga AFC M23 ifike kwenye wanaikala. Juu balishapata information que à travers sécurité yenye tuko nayo, développement yenye ko tunajikaza iendelee yenye tuko nayo musiku kidogo tu, nao wanapenda Kongo, bakongomani yote bafikie kuile kiwango. Na ndio maana tuko naimiza vijana ba comprendre que hii ni kitu yenu. Kama nyie mlipata neema ya kugombolewa na wengine bako nalalamika kule Katanga, muba Kongo bako nalalamika hapa kugrane, hapa kumulango bako nalalamika. Si twende tusaidie bandugu wetu bakongomani, si ni vile? Tusaidie ni mugini yetu. Kuna wengine bako nadanganya se gouvernement Kinshasa itarudiaka. Ile mimi natabambia message clé. N O N. Kinshasa itafanya nini? Jamais kutoka, jamais kubanduka M23 kama wako na badanganya.
Okay, kama itakuwa ya kutoka, mnapenda niende wapi? Amunishibie, mnapenda niende wapi? Mvema arugenje haimwa. Eh? Mniambie niende wapi? Moya toka niambie sasa nitoke niambie kwenda enda. Jibu ni hapana. Ubabushwarurarata. Unamenya? Kwa wewe? Okay, vrai cop. Alors, ujumbe kutoka kwa Son Excellence Corneille Nangaa na afande mkubwa Major General Makenga avec Son Excellence Bahati Erasto Musanga, banasema banabapenda sana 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 tena na bana basalimia. Message yenye banatutuma ni kuambia se pole pole na magumu yenye mulipitia ndani. Mulipita magumu ya mingi sana hapa Munyiragongo, précisément hapa mwi Kibati. Kibati ndio kwenye kulikuwa maforce zote mubandi yote ya Kinshasa. Ni bongo ni hapana? Mak vibaya vyote vya Mukongo depuis 2022 vilikuwa hapa. Et d'ailleurs kwa ta depuis 2022. Même depuis ma révolution zote, magumu yote ni Kibati, bakufungiwa ni Kibati, bakukufa ni Kibati, bakuzaliwa ni Kibati, bakunyang'anyiwa ni Kibati. Kibati, pole kwanza familia yangu. Pole tena pole. Bakukosa mai Kibati, bakukosa moto Kibati, na iko napita yulu. Hamuonekani magumu. Menata bambia ke M23 AFC inakuwa maliza ile vitu. Ila hayo inakuwa ilikema kumaliza. Haiko propaganda, siko député se niko lomba mavua. Son Excellence Nangaa hana besoin ya masauti. Iko njoo ya susia kujenga mugini, batu ya Kibati nao bakwe batu saa wengine bandugu. Zamani hapa kwetu walikuwa wanachota mu migomba, migomba ilishaishi. Mivovo, simwelewa mivovo. Mihia, mihia. Ebiryo bite, hey Mungu, chakula mutapata. Alors, yenye chama inapenda ni kusema kila mkongomani ajisikie kama iko huru. Ile ni ya kwanza. Okay. Asante sana Atea. Alors, baisha ongea mingi sana vyo ningebambia, Atea alibambia, lakini message ilikuwa kubambia ke chama inabapenda na iko pembeni yenu, na ile yote vakuu viongozi banafanya nini? Banatufikishia na sisi tunafikishia wakubwa, vyote vitatengamana. Hatuko Mungu juu vyote viishi kusiku moja, lakini mwi miezi 7 8 vyenye mulishaona mulishaviona, si ni vile? Mutuchunge tu, mutupatie muda na vingine vitafanya nini? Vitatengamana. Alors, kitu yenye natuleta sie gizi kuko ombi ya kusema twende gombola fasi ingine. Mission yetu ni kuhimiza communauté ya Nord Kivu na Sud Kivu, twende saidia bandugu wetu. Tutawasaidia aye sasa? Tuko nafa recrutement mu makategori tatu. Tuko natafuta hii mugini ba cadre wenye bataongoza hii nchi. Batu ingine balishazeeka, inomba babiana mwende kule nyie mutengeneze hii mugini. Si ni mugini yenu? Haiko ya batoka mbali. Ile ni recrutement ya kwanza ya cadre politico militaire. Ya pili tuko nafanya recrutement ku renforcer aba biana yetu la police, aba biana muko nona. Shuba soda kazi yabo ni kuchunga mafrontiere ya mugini na kwenda kule kupambana na adui kwenye teza tokea. Mais tuko napenda tupate babiana ba kuingia mula polisi. Bamwa bakwe bakugaje, bengine mu mabureau administratif, bengine hivi société yote ya mu Nord Kivu, Sud Kivu mpaka na kule kukatanga nyenjo mutaviongoza. Na ingine tunahimiza ba vijana ba kuingia Jeshi. Kazi ya jeshi ni kazi mwenye inaheshimika sana kudunia mzima, na hakuna ishi yenye iteza ikala bila jeshi, na hakuna jamaa yenye iko na jeshi yenye inazaraulika. Mie huyu nilitokaka hapa na niko mtoto kiloko Rugeruza, Marigari alikuwa anatumika kwa aeroport, alikuwa na yakanyangaka mwavyo. Mimi njo wa kwanza nikanyaga mwavyo mwetu. Mimi njo wa kwanza mweli nilipandaka nikafika muishi ingine wa kwanza. Na kuko vikubwa yangu vile vya biara nabo na ba Valentin. Nikaenda mbali mwenyewe hakuna mwali ni waka. Lakini natabambia vijana, c'est le bon moment ya kusema tusimame tupiganishe utawala mubaya ya Kinshasa. Si ni vile vijana? Mnapenda turudie tu hapa Goma na Bukavu na Uvira? Na twende mpaka wapi? Mpaka wapi? Benye wanasema bako tufike Kinshasa, mtie mikono yulu. Na msimame mseme tuna si.
Ishaka mahoro kandi banagamba ngu bibi birutano ngekyo nyikimo misiyi andyama ambunira mibereho ni mibi hejuru Rwanda ariko natiro linabarwa, si ni kweli? Asante. Nitasema hivi ya kwamba ujinga unaweza kuwa ndani ya vichwa vyetu na hatuyu. Lazima bamenisimamisha siku yako atanisimamisha sai. Akiwe munaona hapa babote hapa bote hapa. Ni bazaliwa hapa Munyiragongo. Ababwire nguno kumutaho. Si mwana wenyu. O kwanza oyuyu kwabo ni ukanyuma. Yosoga oni bawe oshi wetu. Ni kusema hivi kwa kweli chama ni nzuri. Chama nzuri ni ya kuhimiza watu. Chama nzuri ni ya kwenda watu endelee mbele. Ile bujinga inakuwa ndani ya vichwa vyetu, si watu ya Kibati zaidi, teto ya Nyiragongo, tunafikiri fikiri fikiri fikiri. Lakini kufikiri bujinga ni kurudia nyuma. Tujikaze, tuhimizane, tuendelee mbele. Hii ya kurudia nyuma kwa kefasi moya haiko mzuri. Ninakumbuka vijana wetu tuwasimamia nao hapa mbele, niko naambia bapeti, hii kazi ya uzalendo ni ya mzuri kwa wakati. Ijuko na kura unashiba na bibi yako. Mwingine alikuwa motare wangu akimbia na moto, akaniambia sasa hivi nishapata moto yangu yenye haikunywa karibira. Akanambia kabisa, ni moto gani? Sasa si ndio niko nayo hapa, kumbe ni bunduki. Umesikia ujinga wa watu. Ile bunduki kalia tunatetemeka. Ikapiga huku tunasambarana. Lakini tupiganishe amani ya Kibati. Kibati ni kwetu, shamba ni zetu, mungini ni yetu. Tusiachie tena bageni. Je, mimi nafurahi mie habari ya chama. Nilisema sema kubiro wakati Kabila aliingia katika nchi yetu. Nasuhudia hapo. Na wananiona kuma televizio zingine. Tulikuwa tuwe Kiswahili. Si ni kweli? Tulikuwa tuwe Lingala. Si ni kweli? Tulikuwa tufike mubiro. Si ni kweli? Ulikuwa unataka kubiro, unatafuta matakutafsiria. Utasema Kiswahili, unafika mubiro unasema hapana. Hakuna Kiswahili hapa, hakuna lugha ya kwenu hapa. Lakini furaha yetu wakati tumeingia si Waswahili. Tuliingia tukapiga hodi, unazungumuza lugha yako wanakupokea. Lakini sasa tena ile machakubili tujikaze tupiganishe. Leo sasa ni zaidi tujikaze, tuseme rumoja, tuendelee pamoja na tujenge mwingine yetu. Tuheshimiane, tupendane. Tukue nyuma ya chama kwa wakati inayofaa. Tusonge nao mbele, tuko nyuma yao. Lakini kule pembeni tusema nasemana, ha aba ni babi, aba asa babere babi mubuyakusi ninde. Makanange ndi mubi toshe tuli babi. Wanatembelea marafiki yetu, wakitia moyo na kutusalimia. Tukubali tuwapende, tushauriane. Ya lazima tuchunge mwingine yetu. Ukalima unavuna. Jameni, uye mu murima usharure biwawe nda mahoro ngebyo ndakirutebi. Ucuruze uramure kagaka ke nikawawe ulyame ubunire. Icyo cyatushaka mu Kibati vraiment mu sheferi yetu tuhira haguma bwe haguma obushondozi mwana tubamo turebo bukanyuma tuyemere yohinge yocuruze uramure ubutena abana bangi bangi cya kutusaidia sana na watoto yetu bahimize bakwenda kazi ya jeshi baende, bakwenda kusoma basome, lakini bujinga kutoka vichwa yetu tusilimuke tuko matuko kwetu musheferi yetu zaidi na kutumia Kibati tutashangilia Asante.
None se Ubufaransa n'u Rwanda igihugu kitwegereye ni iki? Kuki tutavuga Ikinyarwanda? Jua nini hatuwezi sema Kinyarwanda? Japo hiyo muranyumva? Jua nini hatuwezi sema Kinyarwanda? Japo hiyo Rwanda iko karibu na sisi, karibu sana hapa. Tunasikilizana? Abafaransa bavuga Igifaransa, turumvikana? Abanyarwanda bavuga Ikinyarwanda, ariko duhanye urubibi muri metero zingahe? Abagande bavuga Ikigande, bakavuga Abanande bavuga Ikigande iwabo, n'Abanande bakaba mu Bugande. Kuki Abanande ba Kongo bataba Abagande? Kuki? Ile ubaguzi ya mkabila ndio sababu tunapigana. Turumvikana? Ururimi ntaho ruhuriye na nationalite. Ururimi, lugha inapishana sana na nationalite ya mtu. Turumvikana? Ubu wavuga Igishinwa aha ngaha yaba ari Umushinwa? Na inawezekana kusema Kishinwa, sivyo? Impamvu rero yacu yo kurwana niyo ngiyo, agasuzuguro gashingiye ku rurimi, sibyo? Ubu se murumva hari uwasigara atarwanye muri mwebwe? Yaba ari ikigwari. Tunaelewana? Ni kusema sisi sote kama wa East du Congo, hii vita ni yetu. Uipende usipoipenda, hii vita ni yako. Tunaelewana? Kibati oye! Mlikunywa?
Mingi wananielewa sana hapa. Bamotari ba mingi wananielewa na wanatumikia mkoa mingi wananielewa. Ni kweli ni bongo? Tushanje mwingine yetu, tuikale, tujijenge sisi wenyewe. Mnasikia? Kama tujipigania, kuna tupigania. Mnanifuata? Nikizani hii kazi yenye tuko natumika, tukusaidiana sie wote twende kwa kazi, tujijenge, tutumikie nchi yetu. Tunasikilizana? Tuungane mkono na hakuna kazi yenyewe haisaidiake mtu. Nikizani mtu mwenye anaweza kuya aende kwa kazi, tunawakaribisha na wadada wasiogope. Leo na wadada wengi wako hapa. Hatuchagule mtu, wadada mkuye mwende kwa kazi, hakuna problem, sijali.
Karibu sana wadada,
Bamusika, wadada bakuye, msiogope.
karibu sana wadada, karibu sana, karibu sana wadada.
Wenye wako na kuya mkuye, hakuna problem, hakuna shida. Nikizani kazi zote ziko, mwenye atapenda kazi fulani, kazi fulani, akuye twende kwa kazi, hakuna shida. Nikizani polisi yenu iko hapa, hakuna problem. Nyinyi mlipata usalama, mko nalala. Mko nalala.
Karibu sana vijana, karibu, karibu, karibu. Wadada muko wapi? Wadada muko wapi? Wadada na walisoma, wadada na wakusoma. Vijana oye! Watoto wa Kibati tutagomboa ile yenyewe uko natia.